Kuna mambo nimeyaona leo kuhusu taifa na yamenishangaza sana, na huo mshangao wangu ni ishara ya Watanzania watakavyoshangaa. Maono niliyoyaona ni maono ya uchaguzi unaokuja. Nataka niseme maono haya, na maono haya yanahusu taifa. Na uona mti katika nchi, mti uliokuwa kwa ghafla. Mti huo ulienea, matawi yake yote yakatamalaki katika nchi yote ya Tanzania. Lakini baada ya muda kitambo, nimeuona huo mti ukinyauka. Na mti unaponyauka namna hiyo, nikaona umeondolewa mahali pake. Na baada ya huo mti kuondolewa mahali pake, ukazuka mti mwingine ambao mti huo ulienea sana katika maeneo yote na mipaka yote ya nchi, na mizizi yake ikaenda mbali sana katika ardhi, kiasi kwamba hapakuwa na upepo wala ari. Nikisema ari namaanisha jua. Upepo haukuweza kuuangusha huo mti na wala jua halikuweza kuunyausha mpaka majira yake yalipotimia. Ninaposema namna hiyo, nataka nikuambie wazi kwamba kuna uwezekano wa mti uliokuwepo ambao ulieneza matawi yake katika nchi na watu wote wa nchi wakapata pumziko katika kivuli chake, huo mti haukuwepo tena, ulitoweshwa kwa ghafla, lakini ukainuka mti mwingine kwa ghafla. Na huo mti ulioinuka kwa ghafla ndio ulioeneza sasa matawi kwenye mipaka yote na Watanzania wote wakautegemea. Ninaposema mambo haya ni mambo ya kinabii, yamekaa kwa namna ya mafumbo, lakini wenye ufahamu wanaelewa. Mti uliokuwepo nimeuona ukiondoka, na kuondoka kwake umefanya watu waliokuwepo juu ya uso wa nchi ya Tanzania kustaajabu kilichotokea. Tukio hili litakuwa ni tukio litakalowasha watu masikio, ni tukio litakaloshangaza Watanzania kwa sababu hawakutegemea kama mti huo ungeweza kunyauka na kuondolewa mahali pake. Alafu huo mti wa pili ulioinuka, hakuna mtu aliyetarajia kwamba ungeweza kutokea. Hapakuwa na namna ambavyo watu wangeweza kusema huu ni mti unaofaa kukaa mahali pa ule mti wa kwanza. Lakini yale yaliyokusudiwa na lazima yatimie. Naliona jambo linaloenda kuleta mshtuko katika nchi na linafanya haraka sana kutimia.
See him.
Nikaziona tarehe tatu muhimu katika mwezi wa 8
Then I saw three special dates on August
ambazo zitatajwa na matukio makubwa ya kihistoria
that they're going to be declared with a great history and the events that shall amaze a lot of people.
ambayo yatashangaza watu wengi. Bwana akaniambia katika mbio za vijiti kuelekea uchaguzi Oktoba,
And the Lord told me, in the race of running against this election in October, I left the month of August and September
nilijisazia mwezi wa 8 na wa 9 kuwa mwezi wa kutangaza mabadiliko makubwa ambayo hata walioyaanzisha hawajawahi kuyafikiria.
to be the month that I shall declare the great changes that even the one that have begun it, they have never thought about it.
Wale mnaotazama, kinabii namba 8 ni mwanzo mpya.
Those of you that are looking, in prophetic world, number 8 is the number of beginning, a new beginning.
Baada ya Mungu kuteketeza dunia nzima,
After the Lord destroying the whole world, he only left 8 people in the Ark of Noah.
alijisazia watu wa 8 ndani ya safina, ambao kupitia watu wa 8 dunia mpya ilianza.
And through those 8 people, a new world began.
Kwa hiyo namba 8 kinabii ni mwanzo mpya.
So number 8 in prophetic world, it is a new beginning.
Kwa kuanzia mwezi wa 8 panakwenda kutokea matukio ya ajabu sana ambayo yatamsaidia Mungu kutangaza mwanzo mpya katika taifa la Tanzania, na wewe utashuhudia kwa jina la Yesu.
So from August, there's going to happen a strange event that shall help the Lord to declare a new beginning in this nation of Tanzania. And you shall witness in the name of Jesus.
Kwa hiyo panakwenda kutokea matukio na yatalenga kuleta ukamilifu wa yote yaliyoanza
So those events are going to happen, and they shall focus to bring the completion and the fulfillment of everything that has started in the nation of Tanzania.
katika nchi ya Tanzania, na mengi yatakuwa ni mema na zaidi ya hayo yatakuwa ni mabaya pia.
And a lot shall be good, and above that, many shall be worse on August.
Mwezi wa 8, na aliye nyuma ya hayo mabaya pia ni Mungu.
And the one who is behind this is God.
Ataruhusu ili kuweza kutengeneza anachokitaka ndani ya taifa hili.
He will allow so that he can create what he wants in the nation of Tanzania.
Na tarehe hizo ni hizi zifuatazo: tarehe 3 mwezi wa 8,
And those dates are the 3rd of August,
tarehe 7 mwezi wa 8 na tarehe 28 mwezi wa 8.
the 7th of August, and the 28th of August.
Na baada ya hapo itaendelea,
And after that, it shall went on, and it shall went on, and it shall went on again.
itaendelea, itaendelea. So akaniambia kwamba toa tahadhari
Then he told me that give a warning
Kwa watu ambao wana nafasi ndani ya serikali, wengine hatima zao bado nazihitaji mbele ya safari, ukawaambie wawe makini kwa sababu ya hiki ambacho nakuonyesha.
To the people that have power in the government, some their destiny, I still need them in the journey. Tell them to be very careful because of this that I'm showing you.
So mara nikaona mjumbe aliyekuwa anatumwa kutokea Dodoma, na alikuwa amechukua chupa nyeusi, ndani yake kulikuwa na sumu kali sana,
Then I saw a messenger that was sent from Dodoma. He was holding a black bottle. In it there was a poison
ili kumuua mtu mkuu, mtu wa tano
so that it can kill a great person, a fifth person,
afe kabla ya mwezi Oktoba.
to die before the month of October.
Ilikuwa ni chupa nyeusi sana.
It was a black bottle.
Alitumwa aweze kumwangamiza mtu mmoja kati ya wale wa vile viti vitano,
He was sent to destroy one person among those sitting on the five chairs, a great person that if he or she dies,
mkubwa sana, ambaye kama akifa bendera zitakwenda nusu mlingoti.
the nations will.
So akaniambia, nenda ukatoe taarifa na utoe tahadhari kwa viongozi wote wakubwa walio na nafasi kubwa katika taifa hili.
So he told me, go and give a news and give a warning to all the great political leaders that have power in this nation on August.
Mwezi wa 8 huyo mjumbe amekwisha kuandaliwa mpaka sasa, amepewa maelekezo yote, na ndani ya maelekezo daktari mmoja amekwisha kuandaliwa ambaye ataweza kuandaa kitu mfano wa dawa, lakini sio dawa, itakuwa ni sumu kali, ili kumlaza na kumwondoa huyo mtu
That messenger has already been prepared, and he has all the instructions. And in those instructions, a doctor has been prepared that shall be able to prepare something in the resemblance of a medicine, but it is not a medicine, but it shall be a poison, so that it can kill and eliminate that person.
ambaye bado na hatima naye.
That I still have a destiny with him.
Na hicho ni kitu ambacho
And that is the thing that
usipokitangaza kitakwenda kutokea.
if you do not declare, it is going to happen.
Bwana atusaidie katika jina la Yesu.
May the Lord help us in the name of Jesus.
Bwana atupe neema katika jina la Yesu.
May the Lord give us grace in the name of Jesus.
Akaniambia jambo la pili, tahadhari, nenda ukapige kelele kwa vyombo vyote vya dola,
He told me the second thing as a warning, go and scream and shout to all the authorities.
wakasimame katika haki ya Mungu,
Let them stand on the justice of God, justice of God.
wakampe haki anayestahili haki,
Let them give justice to he who deserves justice.
wasimuondoe aliye na haki,
Let them not remove he who does not have the justice.
wakaseme ukweli kwa gharama yoyote,
Let them speak truth at any cost,
bila kujalisha mazingira, changamoto wala jambo lolote, maana watashawishika kuweza kutumika
without fearing the situations or the challenge or anything, because they'll be influenced to be used to remove the justice that I seek in this nation.
kuweza kuiondoa hii haki ninayoitafuta ndani ya taifa hili. Kumbuka hawa wajumbe wawili nilisema walikuwa na bendera nyeupe sana, na wakasema mimi ni haki ninayetumia katika uwepo wa Mungu
Remember these two messengers that I've spoken? They had a white flag and they said, I am justice, that I am being used upon the presence of God and here on earth.
na hapa duniani. Na hiki kitu utakapokisikia, Bwana kusaidia kuweza kufanyia kazi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
And this thing, when you hear, may the Lord help you to walk on it in the name of Jesus Christ and by the blood of Jesus.
Bwana akusaidie.
May the Lord help you.
Napoongea baadhi ya vitu hivi, vingine vinaweza kuwa vikubwa sana kuvisikia.
As I'm speaking about some of these things, some may be great for you to hear.
Kuna mambo unaweza usielewe, lakini at least utakapoweza kumwamini Mungu,
There are things you might not understand. But at least if you can understand the Lord
ukachagua nafasi ya kumtafuta Mungu,
and choose a position to seek the Lord,
ukauliza hata viongozi wako wa kiroho, wanaweza kukwambia kile ambacho kinakwenda kutokea katika jina la Yesu Kristo.
or even ask your spiritual leaders, they can tell you what is going to happen in the name of Jesus Christ.
Now.
Nikaiona bendera mbele ya uso wa macho yangu. Sema bendera. Na hii ni bendera, wakati naiangalia nikaiona ni bendera ya taifa. Wakati ninaangalia vizuri nikaona ni bendera ya taifa la Tanzania.
Haleluya, mtu wa Mungu. Hakika Mungu hawezi kufanya jambo pasipo kuwafunulia watumishi wake. Mnamo siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2025, ikiwa ni katika ibada maalum ya maombi ya haki ili kuliinua taifa, mpakwa mafuta wa Bwana MWB James Onea aliweza kutoa unabii mgumu sana ambao ni ngumu kung'amua unabii huo. Unabii huo umeambatanishwa na fumbo linalohusiana na bendera ya taifa la Tanzania, na haya ndiyo yaliyokuwa maneno yake.
Juzi nikiwa nimelala, ilivyofika majira ya asubuhi, ilikuwa Ijumaa ile kuamkia Jumamosi. Amen. Ilivyofika majira ya asubuhi nikaiona bendera mbele ya uso wa macho yangu. Sema bendera. Na hii ni bendera, wakati naiangalia nikaiona ni bendera ya taifa.
Wakati ninaangalia vizuri nikaona ni bendera ya taifa la Tanzania. Amen. Then nikaa nashangaa kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimeiona ile bendera. Haikuwa bendera ambayo unajua ukiinua bendera, si ndio, ukaiweka bendera huwa ina tabia ya kukiwa kuna upepo, si ndio? Inafanyaje? Inalala hivi, lakini iko juu. Ikipigwa na upepo bendera ina tabia ya inapepea hivi. Hasa cha ajabu ambacho mimi nilikiona kwa habari ya hii bendera, niliona ile bendera kama imewambwa hivi. Ngoma ukiiwamba, si ndio? Si unajua haiwezi ikawa inafanya hivi mpaka uipige hivi. So nikaona ile bendera iko straight, iko kwenye mlingoti. Hasa nikawa nashangaa mbona hii bendera iko yani iko straight. Amen. Nikaona mkono, sema mkono, umeshika katika ncha ya ile bendera. Nikajua hapa kuna jambo, mtu wa Mungu. Bendera ya taifa. Nikajua hapa kuna nini? Kuna jambo hapa. Nimekuwa nikijaribu kuisahau, kuipotezea. Amen. But I see. Nikaanza kutafakari, what does it mean? Sijawahi kuona kitu cha namna hiyo. What does it mean? Amen.
Lakini mpakwa mafuta wa Bwana MWB James Onea aliweza kung'amua kidogo kwa habari ya unabii huo, na haya ndiyo yaliyokuwa maneno yake.
But let me tell you one thing kwa habari ya siri ya mkono in the spirit realm. Sema siri ya mkono katika ulimwengu wa roho. Wakati mtoto wa Nebukadneza amefanya makosa kinyume na Bwana, ukisoma katika Daniel sura ya 5 ile, amen, akachukua vyombo vya Bwana akanywea pombe, ndo makosa yake ambayo aliyafanya, vyombo vya hekalu la Bwana. Amen. Anaitwa Baltashaza, something like that. Baltashaza au Balshaza. Amen. Baltashaza. Balshaza, eh? Balshaza. Baltashaza alikuwa ni Daniel mwenyewe. Balshaza, si ndio? Mtu wa Mungu wakati anaendelea na hilo jambo, akaona mkono, sema mkono. Akaona kiganja cha mkono kinaandika maneno ambayo hayasomeki. Akaangalia yale maneno hayasomeki, lakini anajua haya ni maneno. Baadaye akafadhaika sana. Akatafuta waganga na wachawi kuja kusoma yale maneno yameandikwa kwenye ukuta. Lakini yale maneno hayasomeki, mtu wa Mungu. Wala hayaonekani, lakini watu wanaona pale kuna maneno. Katika lugha ya video production yale maneno yalikuwa blue. Amen. Watu wa video production wanaelewa. Now akatafutwa nabii wa Mungu Danieli kwa habari ya hilo jambo. Daniel alivyoenda akasoma yale maneno yameandikwa mene mene tekeli peresi. Sasa naomba mtu anisomee yale maneno na maana yake. Mpe Benatus mic hapa. Anisomee yale maneno na maana yake. Nazungumzia siri ya kiganja cha mkono katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa roho. Danieli sura ya 5. Soma pale ukianza kuona hilo neno mene mene, akati Daniel anasema hilo neno ni hili mene mene tekeli peresi, maana yake nini? Limeandikwa kwa herufi kubwa alafu. Amen. Mstari wa 25. Soma tu hata kama umekaa ina shida.
Daniel 5 kuanzia ule mstari wa 25. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya. Mene mene tekeli na peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii. Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, Ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Usiku huo huo Belshaza mfalme wa Kaldayo akauawa.
Akauawa. Sasa rudi nyuma. Thank you Jesus. Ngoja nipande hapa mara moja. Danieli sura ile ya 4 mstari wa 17. Amen. Danieli sura ya 4 mstari wa 17. Danieli sura ya 4 mstari wa 17. Hukumu hii imekuja kwa ajili ya agizo la walinzi, na amri hii ni kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtukuza juu yake aliye mnyonge. Umeona, hukumu hii imekuja kwa agizo la nani? La walinzi. Kwa lugha nyingine, kwa lugha ya Kiswahili tuwaite walinzi, si ndio? Kwa Kiingereza wanaitwa the watchers. Hawa ni malaika wanaosimamia serikali. Sema malaika wanaosimamia serikali. Mkono ule niliouona ni mkono wa sehemu ya hii timu ya hawa wanaitwa the watchers. Hao ndio wanaamua hali ya kitaifa, bendera iweje, weza bendera iwe juu, amen, ama bendera ishushwe nusu mlingoti. Amen. By prophetic understanding I have, kwa ufahamu ambao mimi ninao wa kinabii, mpaka mbingu inaamua kunionyesha bendera, na ile bendera ya imewambwa hivi, si ndio? Na kiganja cha nini? Cha mkono. Time is running. Time is what? Time is running. Amen. Wako wenye kufanya maamuzi juu ya wenye maamuzi. Wako wenye kufanya maamuzi juu ya wenye nini? Wenye maamuzi. Na wanaweza wakadecide the affair of a nation. Nani katika mahali pa juu ashushwe, hata mavumbini nani ainuliwe. Amen. Glory be to God. Kwa mlengo huu, hata I can tell you, mtu wa Mungu, we have to pray for our nation. Amen. Especially kuombea ngazi ya uongozi. Kuombea ngazi ya nini? Ya uongozi wa kitaifa. Kwa ule mkono, sema ule mkono ambao umeiwamba bendera hivi na ukaendelea kuishikilia bendera mzee. Ule mkono ukiachia tu ile bendera utasikia kilio kwenye taifa. Amen. Amen. Clap your hand for Jesus. Hapa sijaja kuzungumza Bwana amenituma kutangaza hukumu, no. Amen. Kutangaza hukumu is something different. Hallelujah. Kwa sababu anayetangaza hukumu Huwa lazima kuna moja, kuna mbili, kuna nini, tatu. Kwa wewe ambaye umemkosea Bwana kutokea kwenye nafasi yako, si ndio? Huko ndo kutangaza hukumu. Inua sauti yako unapoenda kuomba katika jina la Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Daudi. Especially tukimwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tukimwombea makamu nini wa rais. These two people. I say these two people. Baba, mkono wako ukawathibitishe katika ghadhabu, kumbuka rehema. Mungu wetu na Baba yetu.
Kama tulivyoweza kusikia kwa habari ya unabii huo ambao ni unabii wenye fumbo gumu sana, ambao ni ngumu zaidi kung'amua unabii huo. Mtu wa Mungu, baki umebarikiwa.
Na nina message chache ambayo nataka kusema kwa muda mfupi. Bwana ameniambia kwa sababu ya uwepo wa mjumbe katika ardhi ya Dodoma ambaye amebeba chupa nyeusi, ambaye anafanya upesi kuweza kutimiza assignment yake katika idadi ya majina matano aliyokabidhiwa. Remember this ninachokisema. 5 names, but I will never mention. Kwa sababu ya uwepo huyo mjumbe aliyepewa 5 names, Mungu ananiambia kwamba ole wa Dodoma kama wataendelea kuweza kuchukua damu za watu ambao assignment yao na muda wao ulikuwa bado. Na hii niwaambie watu wa Mungu, it's not all about unampenda nani, sijui huyu ni mwema au sio mwema, si ndio? Mungu anaweza kuwa ana assignment na Makonda kwa mfano, hata kama humpendi. Sio, mnafahamu kitu kama hicho? Mungu anaweza kuwa na assignment na Ndugai hata kama humpendi. It's not all about feelings kwamba oh, anajisikia sijui alinifanyia nini. It's not all about that. Ndio maana adui yako naye anaomba Mungu. Ndio maana kwenye biashara mnagombana, lakini huyu ambaye unagombana naye anamuomba Mungu. Remember that. Bwana Yesu asifiwe sana. So niliambiwa niweze kutangaza ole wako Dodoma, wauae wale walioandaliwa kwa kusudi fulani mbele ya safari, maana ingelikuwa heri kwako ukaweza kuacha huo mpango. Bwana asifiwe sana. Na hii nimesema kwa sababu gani? Naliona mjumbe huyu akisafiri tena kutoka Dodoma na alikwenda maeneo ya ngome. Nitasema kwa password. Niliziona ngome zimezunguka ndefu sana, lakini nikaona watu ndani yake wamevaa nguo za njano. Zilikuwa zinafanana mithili ya nguo za wafanyakazi wa barabara, wale ambao wanakuwa na mistari kama ikimulikwa na taa inaonekana. Naeleweka vizuri eh? So niliona ngome ndefu sana na ndani yake kulikuwa na watu wamevaa jezi ni kama za orange. Remember that. And I saw that messenger alipanda ndege from Dodoma airport and I saw him flew into Dar es Salaam. Na akaweza kuingia into that place. And I saw the same action happened. Hiki ninachokisema, it has been already done in the spirit, kimetokea tayari, ila kinasubiri kudhihirika wapi? Duniani. Wenye ufahamu wakiomba wanaweza wakiabort kisitokee in the realms of the physical. Mnasikia vizuri eh? But that same messenger anatembea, anaingia katika ngome hii ndefu, and I'm seeing watu wamevaa jezi za njano, wengine wamevaa jezi za orange, mithili ya watu wanatengeneza barabara. Then something happened. So kama una level yoyote ya ufahamu, pray, kwa sababu huyo mtu bado Mungu ana assignment naye. That man still God ana assignment naye, wala Mungu hatuonyeshi akifurahia nini mabaya.
Mungu anataka kuonyesha nini? Mabaya. But if we don't pray, if we don't pray, anything can happen. Na ifike mahali tumheshimu Mungu hata kama tumheshimu mjumbe mnayemtazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ikumbuke nchi yetu, ikumbuke nchi yetu, ukapata kuisaidia.
God said, I have my eye on Tanzania. Now I saw another rising star coming in the shape of Tanzania. And the Lord said there was a route by which a man that so many did not appreciate until his death, Magufuli. Said there was a direction I set the country to go, but there were sellouts in the system. He literally told me his death was not natural. And God said, I have my eye on Tanzania, and I'm ready to do something new with that country. That Africa would look at it and say, surely God's hand is on it.